Siku kadhaa zilizopita nilikuwekea story ya DR-KUMBUKA hapa SNS, na hii ni story ambayo yeye mwenyewe aliiandika kwenye peji yake ya Instagram akielezea msoto ambao ameupitia tangu ameanza harakati zake za kimaisha mpaka leo hii tumemfahamu DR-KUMBUKA kama mtangazaji ambaye alianza kufanya kazi kwenye kituo cha Times FM na baada ya hapo akaja kufanya kazi ambapo yupo mpaka sasa kwenye kituo cha EFM Radio kupitia kipindi cha Uhondo. Sasa alielezea historia yake, historia ambayo kiukweli iliweza kuwaliza watu wengi sana. Nilikuwa naona pia comments hapa SNS, lakini pia kwenye Instagram yake ambako alikuwa ameandika huko, wengi walionyesha kuguswa sana na story yake. Kiukweli kwa mtu ambaye alikuwa hafahamu na labda tu umekuja kumuona DR-KUMBUKA kupitia mitandao, huwezi ukadhania kama ni mtu ambaye amepitia msoto mzito kama huu ambao ameuelezea. Sasa kama hukuisikiliza hiyo sehemu ya kwanza, ipo hapa SNS, unaweza kuchukua time yako pia kusikiliza ili uweze kuelewa mwendelezo huu ambao leo nimekuletea. Na nimechelewa kidogo kwa sababu hata yeye mwenyewe amekuwa anapumzika, sio kwamba anaandika mfululizo, hapana. Anaweza kaandika labda baada ya siku kadhaa anapumzika na kuja tena kuendelea na mambo kama hayo. So leo ameendelea, na nikukumbushe tuliishia pale kwenye sehemu ambayo DR-KUMBUKA ameanza kufanya kazi Times FM na ameomba pesa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kupanga, na anasema walimpa akalipa kodi ya miezi 6, chumba kilikuwa ni shilingi 100,000. So kwenye milioni 1 ukitoa 600,000 inabaki 400,000. 400,000 anasema alinunua godoro na hela iliyobaki akanunua ndoo mbili, ndoo moja ya maji ya kunywa na nyingine ndoo ya kuogea. Sasa hapa ameendelea, anasema nililipa miezi 6 kodi pale Kinondoni B karibu na mahakamani. Maisha yakaendelea huku nikifanya kazi. Kiukweli nilifanya kazi kwa upendo na nilikuwa mnyenyekevu sana. Nikijua nimekukwaza nilikuwa mtu wa kuomba radhi upesi. Nilishirikiana vizuri na wafanyakazi wenzangu na tulipendana sana kama timu. Lakini nilipopanga sikuweza kudumu kwa kuwa nyumba ilikuwa ya kifamilia, hivyo wakawa wanazozana kila siku wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku nikiwa na miezi 3 wakauza nyumba, nikapewa kodi yangu ya miezi 3, nikahama na kuhamia Tabata Liwiti ambapo Emma alikuwa anaishi yeye na mpenzi wake. Nilijikongoja na maisha yangu kwa shida, sababu mie sikuwahi kulipwa mshahara nilipokuwa nafanya kazi, zaidi ya kupewa posho kila wiki kwa muda wa miaka 2.5. Sikuwahi kulalamika, nilikuwa na furahi sababu nilikuwa naamini mwangaza utakuja mbele ipo siku, na nilijituma na nikapata mashabiki wengi tu kwa sababu ya mada mbalimbali nilizokuwa naziongea. Niliweza kugusa maisha ya watu baadhi. Siku moja nikiwa geto kwangu, Emma alikuja kunipa habari njema mbili. Moja, aliniambia mpenzi wake amejifungua mtoto wa kike, na nyingine nyumba yao ya Buguruni Ghana ambayo marehemu baba yao aliwaachia inanunuliwa. Nilifurahi sana, nikampongeza kwa kupata mtoto. Tulifurahi sana pia. Shida ikawa baba wa mama mtoto wake ni mkali na alikuwa amempa ujauzito msichana ambaye kwao alikuwa tegemezi. Hivyo baba yake huyo binti hakutaka kumuona Emma akikanyaga pale. Je, kuhusu kumuona mtoto itakuwaje? Nikamwambia twende, kama kufukuzwa tufukuzwe pale pale, lakini tusiache damu yetu. Kesho yake nikajiandaa tukaenda kwa ajili ya kumuona mtoto wetu. Kiukweli yule baba alikuwa mkali mno, lakini nilijishusha na kulia mbele yake kumuombea msamaha Emma. Na kwa kuwa nilishaanza kuwa maarufu, mzee akaona mie nina busara. Tukakaribishwa kwa mara ya kwanza kumuona mtoto, ila kwa masharti. Alisema tusubiri amalize 40, tubebe mtoto wetu na mama yake, yeye ametukabidhi. Tulikubali na baadaye tukaondoka, lakini tulifurahi tulikuwa tunaweza kwenda kumuona mtoto wetu. Siku zinasogea kweli, nyumba ya kina Emma ikauzwa, wakagawana pesa yeye na dada yake, sababu walikuwa wawili tu. Emma alikuja akiwa na furaha sana. Alipokuja Emma kunipa habari za kuuza nyumba yao, nilifurahi kama inanihusu vile. Lakini cha kushangaza, Emma aliniuliza nikununulie nini? Nikamjibu chochote, kwanza fungua biashara. Emma akaniambia nataka nikununulie gari, sipendi unavyopata shida kisa usafiri kwenda kazini. Nilimwambia hapana, usinunue. Kesho yake akaja na gari aina ya IST ya silver na kunipa. Kiukweli sikuamini. Nikawa nakuja nayo kazini, watu wengi hawakujua, walijua nakodisha ile gari, kumbe nilikuwa nimenunuliwa na Emma. Baada ya wiki 2 Emma akasema twende kutembea, akanipeleka Majohe, kumbe alikuwa akashanunua kiwanja na kaanza kujenga. Nilifurahi sana, nimekuta nyumba ina kozi 5. Nilifurahi sana kiukweli na kumpongeza rafiki yangu. Tulishinda wote Majohe mpaka jioni. Akasema anaenda kumwona mtoto wake kwa mpenzi wake kwao Kurasini. Ilinibidi aniache mie kwangu, yeye akaenda na gari. Alipoondoka hii siku nilipata pigo katika maisha yangu siwezi kusahau. Alipofika Buguruni Sheli akapata ajali uso kwa uso na daladala. Emma alipasuka kichwani na pale pale Emma alifariki. Sikuwa na taarifa, nililala kwangu. Asubuhi nikawa nasubiri gari niende kazini, ndipo nilipoamua kupiga simu, lakini simu yake haikupatikana. Nilijua chaji imeisha.
Nilitoka kwangu mpaka kwake, maana sio mbali na kwangu. Nikakuta kumefungwa. Nikampigia mama mtoto wake simu, akasema mbona huku hajaja jana? Du, nilipagawa sana, ila sikuwa na shaka, nikajua na mambo yake labda. Nikaona muda unaenda, nikaenda ofisini na bodaboda. Nilipokuwa ofisini, ghafla nikapata simu ya dada yake Emma na kusikia analia. Nilishangaa, unalia nini? Dada akajibu Emma amefariki. Nilijikuta nimekosa nguvu na fahamu. Nikashtuka najikuta napepewa. Niliomba nipelekwe kwa kina Emma. Ofisini wakatoa gari na dereva, nirudishwe kwa Emma. Huwezi amini, sikuamini mpaka nilipoona turubai na viti kwa dada yake. Nikasema bado siamini mpaka nitakapoona sura yake. Nililia sana kumkosa Emma katika maisha yangu. Nililia kuona mtoto amebaki bila baba. Nilipitia wakati mgumu sana. Tulimpumzisha Emma kwenye nyumba yake ya milele. Familia ikaweka kikao, mtu wa kwanza kuulizwa kuhusu mambo au alichonacho ni mie. Niliwaeleza Emma ameacha mtoto na pia alianza ujenzi. Kwa jinsi tulivyoishi mie na Emma, ilinibidi nimchukue mtoto nimlee mie mpaka leo hii naongea hii story, mtoto naishi naye na mie ndo baba yake. Familia ilinipa baraka zote za kumchukua mtoto na ametimiza miaka 6 sasa, anasoma darasa la kwanza. Nyumba ya baba yake aliyoiacha kwenye kozi 5 nimeimalizia na nimepangisha. Pesa yake nimeifungulia akaunti, akipata fahamu na uelewa atachukua jasho la baba yake. Jukumu langu ni kuhakikisha namsomesha kwa pesa yangu, namlea kwa malezi yote, sababu sina nilichowahi kumlipa baba yake kwa mema yote aliyonitendea. Pumzika Emma, leo naandika machozi yananitoka, ila najua ipo siku tutaonana. Maisha yalisonga, changamoto katika maisha niliziona kama mafuta. Mwaka 2018 ilitokea sintofahamu kazini, mie nikasimamishwa kazi. Nikaambiwa utakuja kazini tutakapokuambia. Basi kiukweli sikujua mpaka leo hii, sijajua sababu ya kusimamishwa kazi. Na kipindi sipo kazini mambo mengi yalizuka mpaka kuambiwa nimechukua pesa za mtoto mlemavu. Kiukweli niliumia na sitosahau, sikula pesa ya yule mtoto. Kilichotokea nilichelewa kutuma pesa kwa wakati, hilo nakiri, lakini nilionekana nimekula. Sitaki kuzungumzia haya kirefu sababu maisha yashapita. Niliamini riziki ina Mungu na mtume, hivyo nilishukuru kwa kila jambo, japo maneno yalikuwa mengi. Naamini sote wanadamu hatujakamilika, na uwaga napenda kukumbuka wema sio maudhi. Shukrani sana kwa kila alionisaidia mpaka leo hii kuonekana kumbuka. Niliposimamishwa kazi nikajiunga na shule ya British kusafisha cheti changu cha kidato cha 4, maana nilikuwa sina D4 za kuanza kusoma journalism. Siku moja niko njiani narudi nyumbani, nilipatwa na ugonjwa wa kupiga kelele kama mwehu na nilipoteza kumbukumbu kwa muda wa miezi 3. Watu wengine walisema nimerogwa uchizi, maana nilikuwa navua mpaka nguo. So ameishia hapa kwenye kusimulia hii story yake na anasema kwamba itaendelea.